Vernon Kra yuko makini anapokata plastiki zilizochakaa ambazo zimetupwa. Vipande hivyo vya plastiki vinaweza kutumika kutengeneza madumu ya maji, samani au hata vifaa vipya vya magari. Kampuni ya Miji ya Kijani ni biashara ya kwanza ya vitu vinavyoweza kutumika tena Liberia. Leo Kra anafanya kazi kama msimamizi. Alianza kama mwanafunzi na sasa amefanya kazi hapa kwa miaka 2. Awali watu walimtania kwa kufanya kazi na takataka.
Some were saying that they just can't do the job because they don't want to play with waste.
Wengine walisema siwezi kufanya kazi kwa sababu ni kucheza na taka.
And I say I will go into the garbage tree and do the work because I have passion for it.
Nikasema nitakwenda kwenye kiwanda cha taka na kufanya kazi kwa sababu nina nia. Kazi yangu katika Miji ya Kijani ni muhimu kwangu kwa sababu nilivyomaliza tu shule ya sekondari hakuna mtu aliyekuwa na kazi.
My work at Green Cities is very important for me because the moment I came out of high school, nowhere else I went for Green Cities. I came through the apprentice program through Mercy Corps.
Lakini nilijiunga na Miji ya Kijani kupitia mpango wa kazi kwa wanafunzi.
So my work here is very important to me.
Hivyo kazi yangu ni muhimu sana kwangu.
Kutoka kuwa mhitimu wa shule ya sekondari asiye na ajira hadi kuwa na kazi ya utaalamu wa bidhaa zinazoweza kutumika tena na mshahara. Miji ya Kijani inataka kuwapa vijana maisha yasiyotawaliwa na dawa za kulevya, pombe na ukosefu wa ajira. Wakati huo huo, wanataka kufanya kitu kwa ajili ya mazingira.
Green Cities Incorporated is a youth-based social entrepreneur organization.
Miji ya Kijani ni shirika la ujasiriamali kwa jamii likiwalenga vijana, na lengo letu hapa ni kuwawezesha vijana, kwa sababu baada tu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, kila mara watu waliokuwa wanatafuta ajira walitakiwa kuwa na uzoefu wa kazi wa kama miaka 10 hadi 15, ambao bila shaka vijana wa siku zetu hatuna uzoefu wa kazi.
This is a company, it's a business, and our aim here is to empower youth. Because right after the Civil War, every time we put up a vacancy, people put up vacancy, they will always request for like 10 to 15 years experience, which of course the youth of nowadays, we don't have that job experience.
Mafunzo, kazi na mshahara, hivyo sio vitu vidogo Liberia. Ukosefu wa ajira ni mkubwa, hasa miongoni mwa vijana. Vernon Kra mara nyingi anawaambia majirani zake kuhusu kazi yake na faida ya kuyatunza mazingira. Kama kijana alikuwa na ndoto za kuwa mwanamuziki, lakini sasa hiyo ni kama hobi. Mama yake daima anampa moyo kumalizia mafunzo yake. Leo anajivunia mwanaye.
I happy all the job that he's doing because first time I used to support him, but now he working, he doing everything for himself, so I'm happy for the work.
Nina furaha kwa kazi anayofanya, kwa sababu kwanza nilikuwa namsaidia, lakini sasa anafanya kazi, anafanya kila kitu mwenyewe. Hivyo nina furaha kwa kazi yake.
Kwenye kampuni ya Miji ya Kijani, mwokota taka analeta madumu ya plastiki yaliyochakaa. Yeye anapata sawa na $1 ya Kimarekani kwa kilo 7 za plastiki. Lakini hakuna uhaba wa taka mjini Monrovia, kwani watu wanatupa taka zao popote wanapoona panafaa. Kila siku Vernon Kra anaripoti kwa bosi wake. Nini kimekwenda vizuri? Kulikuwa na matatizo yoyote? Leo Miji ya Kijani ni maisha yake.
My boss gave me the idea to do a song for this company, and I went to studio and I did it, and people around appreciate it a lot.
Bosi wangu alinipa wazo la kutunga wimbo wa kampuni hii na nilikwenda studio na kuimba na watu wanaopenda sana. Hivyo maisha yangu binafsi na Miji ya Kijani wote tunafanya kazi katika lengo moja.
So my personal life with Green Cities, we are all working in one go.
Kiasi vijana 30 wamepata mafunzo katika shirika la Miji ya Kijani. Na Kra sasa anafikiria kuhusu namna kampuni hiyo inavyoweza kuendelea katika siku zijazo. Magunia haya yana udongo mzuri uliotengenezwa kwa kutumia taka zinazotokana na mimea na wanyama. Kama kila kitu kitakwenda vizuri, wazo la biashara hii pia linaweza likafanikiwa.